Mtazamaji wa Fahamu Zaidi Online, natumaini uko mzima wa afya njema, na leo tunaendelea kujifunza kitu kipya kutoka Fahamu Zaidi. Na leo utaenda kufahamu namna ambavyo nyota inazaliwa na namna ambavyo nyota inakufa. Kama mwanzo tulivyozungumza, tulizungumza kuhusu nyota jua, tukaifafanua, tukaielewa. Na leo naongeza kitu ambacho kinatufanya sisi sasa tuweze kufahamu ni namna gani nyota hiyo inatokea, ni namna gani inakuwa kubwa na hata mwisho inapokuja kuvunjika, ambayo kwa lugha rahisi nimeona nitumie nyota inavyozaliwa hadi nyota inavyokufa. Kama ndo mara ya kwanza unajiunga na sisi Fahamu Zaidi Online, hapa utapata vipindi vyote vinavyohusiana na teknolojia, sayansi na habari. Na hapa tunakuletea updates zote ambazo zinakuwa zinakufahamisha wewe mtazamaji, kukujulisha nini kinachoendelea katika dunia, katika sayansi ya anga kwa lugha ya Kiswahili. Kumbuka hashtag yetu ni Fahamu Dunia. Mimi nikiwa kama mwandaaji na msimuliaji wako naitwa Ezra Robert. Naomba tuwe pamoja mwanzo wa video hii hadi mwisho. Unapokuwa umependa video hii, tunabonyeza like yako, na kama hujaipenda basi bonyeza dislike. Komenti yako ni muhimu sana kwa kuuliza swali au chochote ambacho ungependa kiweze kuweka katika kipindi hiki. Basi tuanze kipindi chetu. Katika somo ambalo lilipita katika video iliyopita, tulijifunza kuhusu jua. Tukajua jua ni nyota, lakini ni nyota ambayo ni ndogo, lakini ni nyota ambayo imebeba sayari 8. Jua tulivyoitazama mwanzo ni nyota ambayo ina orbit 8, ambazo katika hizo orbit 8 imebeba sayari 8 na kila sayari imebeba mwezi. Kabla ya kuenda kufafanua sayari zote, kwa kuanza na sayari ambayo iko karibu na jua hadi ya mwisho iliyoko mbali na jua, inabidi tufahamu kwanza, je, hizi sayari na hii nyota zinatokea wapi? Leo ninaenda kukujulisha namna ambavyo nyota inazaliwa na jinsi ambavyo sayari inazaliwa na mwishowe zinapokuja kufa. Ila usiogope, dunia haiwezi kufa kwa sababu ni umri wa miaka mingi sana. Nyota huanza kwa kuzaliwa. Nitaomba niviunganishe vyote kwa pamoja kati ya nyota na sayari, maana mfumo wao wa kuzaliwa ni mmoja, utofauti ni mchache, na hapa utafahamu zaidi. Nyota huanzwa kwa wingu linalokuwa la baridi, ambalo ukilitazama kwa hapa duniani tungesema hii mvua inayotaka kunyesha ni ya manyunyu tu. Wingu hili lina mbegu za ulimwengu mpya, yaani tunamaanisha sayari na nyota mpya zinapoenda kuzaliwa. Ili nyota iweze kutokea na sayari iweze kutokea, molekuli ya gesi ya hydrogen na helium, kwa waliosoma chemistry watakuwa wanafahamu ninachokizungumza, lakini kwa wewe ambaye hujaifahamu chemistry au kuisoma usijali, utaelewa ambacho namaanisha. Katika molekuli za gesi ya hydrogen na helium ambazo kwa kawaida huzunguka kwa kasi sana, kama tunavyojua, wakati hizi gesi zikiwa katika ile galaxy, nikisema galaxy nitakuwa sijaeleweka vizuri, lakini ule mzunguko ambao umebeba sayari, umebeba asteroid, umebeba zile vipande vipande vidogo vidogo vya mchanganyiko wa sayari, wa vipande vya vimondo vilivyovunjika, vipande vya zile nyota zilizovunjika vunjika. Sasa huwa zinakuwa zinazunguka katika mvutano uliotengeneza kitu kama cycle, lakini cycle ambayo imechanika chanika kama unavyoona kwenye video hapo. Hiyo tunaiita galaxy. Picha inaonekana hapo, hiyo ni galaxy. Sasa hizi zilizoko pembeni pembeni hapo zinazopita, hizi tunaziita ni chembe chembe, mkusanyiko wa vumbi na gesi za molecule, ambavyo molecule katika chemistry ni mchanganyiko wa hydrogen na helium. Alafu vumbi vumbi lile limechanganyika katika vitu vitatu ambavyo tunatumia nishati ya gesi, ambayo hiyo huwa ni mchanganyiko wa carbon, mchanganyiko wa silicate na chuma. Vitu hivi vinatokea wapi? Unaweza kujiuliza swali. Chuma inatokea kutokana na kuvunjika kwa sayari. Silicate pia inatokea hapo hapo, carbon pia inatokea hapo hapo. Kuna miaka bilioni ambayo imepita, sayari zilizovunjika zipo na kuna nyota zilizovunjika zipo. Mfano mzuri ni kwetu Tanzania, kuna kimondo ambacho kilianguka kama Mbezi huko Mbeya, na pia sasa vingi hicho kilimiss bahati mbaya kikafika, lakini kuna vingine ambavyo huwa havifiki duniani, vinaishia juu kwa juu. Sasa vipande vile vinapokuwa viko angani huwa vinasagika kutokana na mgandamizo na mvutano wa sayari na sayari na muhimili wa jua. Kama tunavyofahamu kwa wale waliosoma historia ni kwamba kimondo kilichoanguka Mbezi kilitokea baada ya kuwa kiko kasi zaidi na kushindwa kumalizwa na mvutano au gravitation tunaiita kwa kitaalamu, ambayo inakuwa ipo kwa ajili ya kuigravity ile kimondo kiweze kuisha. Maana kinavyokuwa kinashuka kwa kasi kilicho nacho huwa kinashuka na kinapukutika mpaka kinakuwa vumbi. Lakini cha Mbezi kilishuka na inaonekana, inavyosemekana, kilikuwa ni kikubwa zaidi kuliko ambavyo kilifika duniani kikiwa. Kwa hiyo kilipukutika mpaka kikabaki kipande. Kwa hiyo muunganiko huu unapokuwa umekutana hutengeneza kitu kinachoitwa sahani, yaani mduara au mpira ambao huwa vumbi zinapokutana na ile hewa iliyoganda na lile wingu lililoganda huwa linatengeneza blast, yani mlipuko, ambao mlipuko huo huwa unaendelea na kufanya moto wake. Maana chuma itaungua, carbon itaungua na ile silicate itaungua kutokana na zile gesi za hydrogen na helium. Mvutano unaokuwa umetokea ndio unakuja kutuainishia sasa ipi sayari na ipi ni nyota. Inapotokea nyota huwa inakuwa na chuma nyingi, yani vumbi la chuma la kuwa jingi, vumbi la silicate la kuwa jingi na vumbi la carbon linakuwa jingi, linazidi ile gesi ya molecule, ambayo molecule tumejua ni mchanganyiko wa hydrogen na helium. Sasa inapokuwa imezidiwa, nyota huwa ina form katika upande huo, kwa sababu vitu hivi vinapokuwa vimezidi vinasababisha moto unaendelea kuwaka. Kwa hiyo nyota ni sehemu ambayo inawaka moto, na ndio mfano mzuri tukaona jua ni nyota, kwa sababu jua masaa 24 siku 7 za wiki kwa mwaka, miaka bilioni ya miaka huwa linawaka moto na haliishi. Na jua ndo muhimili wa uhai kama tulivyoona. Kwa hiyo nyota ina form ikiwa inawaka moto mara zote. Lakini sasa dunia inapatikanaje?
Au sayari inapatikanaje? Sayari inapatikana kutokana na molecule kuzidi na kusababisha vumbi lile ambalo lina mchanganyiko wa kaboni, siliketi na chuma, inapokuwa mdogo huwa unapoozwa kutokana na molecule ile mchanganyiko wa hydrogen na helium, na kuifanya mzunguko huo unaokuwa umetokea upoe, alafu utengeneze sehemu ambazo zitachuja yale maji yatayeyuka, sehemu ambazo zitakuwa zimeingia vumbi kubwa zitabaki zikiwa zimepanda kama milima, na sehemu ambazo zina mabonde marefu zitajaa maji yatakayoyeyuka kutokana na ile molekuli kudondokea pale katika lile vumbi ambalo linakuwa linatengeneza kama moto. Wakati tukija kujadili kuhusu sayari, tutajadili sayari ambazo ziko karibu na jua na mpaka ya mwisho, na hapo ndo tutakuja tufahamu. Nitakumbuka molecule, niwaelezee molecule iliingia kiasi gani katika Mars, kiasi gani katika Venus, kiasi gani katika dunia, na kusababisha dunia ikapoa ikawa hii ambayo tunaishi. Lakini unaweza kuwa unajiuliza maswali mengi sana. Vumbi hili la mchanganyiko wa carbon, silicate na chuma huwa ni vipande vinavyokuwa viko katika mzunguko wa galaxy, na galaxy inafanya mgandamizo, na ule mgandamizo unaifanya sayari au nyota kuendelea kukusanya vipande vipande vya carbon. Kumbuka, inavyozidi kuwa katika mzunguko, inapoenda kasi itakusanya molekuli nyingi, itakusanya vipande vipande vya gesi vya hiyo vumbi vingi ambavyo vitaingia na kuijaza. Ni mfano wa unavyokuwa unatengeneza chapati. Unapokuwa unaushika unga wa ngano, ukaukanda, ukaukanda, ukiongeza unga mkavu unazidi kutengeneza ukubwa unaongezeka. Sasa ndivyo ambavyo sayari zetu na nyota huwa zinatokea. Vumbi linapoendelea kuzidi likiingia kwenye ile formation ya mwanzo, first formation, yani muundo wa mwanzo, ambao muundo wa mwanzo kama vumbi lilizidi huwa inatengeneza blast, yani inatengeneza moto, na ndipo hapo nyota inatengenezwa. Na kutengenezwa sayari ni hydrogen ambayo ni mchanganyiko wa, ni molecule ambayo ni mchanganyiko wa hydrogen na helium. Inapokuwa imezidi huwa inaendelea kuipooza ile sayari na kuifanya iwe sayari. Kwa hiyo watoto wawili wale wanapozaliwa ni tofauti na binadamu, ukafahamu huyu ni wa kike, huyu wa kiume. Pale huwezi jua hii ni nyota, hii ni sayari, kwa sababu huwa wanaanza pamoja, lakini katika mzunguko unaokuwa unatokea kwa kipindi tofauti na tofauti katika ile galaxy, wakati zinazunguka huwa kila mmoja anakusanya, anachokusanya kwa wingi ndicho kinamtengeneza, na anachokusanya kwa wingi ndicho kinamtengeneza kuwa nyota, kinamtengeneza kuwa sayari. Akikusanya molecule nyingi anatengenezwa kuwa sayari. Akikusanya vumbi lenye mchanganyiko wa carbon, chuma na silicate anatengenezwa kuwa nyota, kwa sababu mgandamizo wa hapo wa vumbi hilo huwa linaendelea kuwaka, lakini mgandamizo wa molecule huwa inaendelea kupoa, na hapo ndipo tunatengeneza kitu kinaitwa sayari na nyota. Hivyo sasa, kutokana na kuyeyuka kwa gesi hizo na kusababisha mmomonyoko au mtiririko wa moto sawa na mfereji unaotiririsha maji, ambao huo huenda kutengeneza kitu ambacho huwa kinakuwa kama vumbi na kutengeneza shinikizo la gesi na nyunga za sumaku na nguvu ya mvutano inashindana. Hapo ndipo huwa zinatokea hizo kati ya sayari na nyota. Wakati nyota ya mtoto mchanga inapochukua umbo, huwa inazidi kukua kutokana na zile vumbi zinazokuwa zinaingia. Ili nyota iweze kuendelea kukua, huwa nyenzo inayozunguka ndani hupata na kuwa muundo unaofanana na chapati unaojulikana kama diski ya uongezaji. Kwa nini hili linakuwa linatokea? Mivutano na mvuto ya mabilioni ya nyota za galaxy ambazo huwa zinafanya iendelee kukua na kuongeza kasi, kushtua gesi hiyo na kusababisha iendelee kuwaka. Au katika sayari huwa inaendelea kukusanya mawingu mawili yanayogongana na kusababisha mifumo ya gesi kuungana. Lakini wakati mwingine milipuko mibaya ya nyota kubwa hupelekea upepo mkali wa nyenzo wenye nguvu na kusababisha nyenzo kwenye wingu la kutengeneza nyota, na hapo huwa zinapokuwa zinagongana katika ule upepo na mvutano husababisha sayari au nyota ziweze kutokea kifo chao. Na kifo kinapokuwa kinatokea ndivyo inavyotengenezwa nyota au sayari nyingine. Kwa hiyo hapo mtazamaji unaweza ukaniuliza kwamba huo upepo unatokea wapi? Upepo unatokea kutokana na nyota kubwa. Kuna nyota kubwa. Hebu imagine kama jua ni nyota ndogo, tena kwa Kiingereza au kwa lugha ya Kiingereza wanaiita ni dwarf. Kama tunavyojua dwarf ni kitu kifupi. Sasa nyota jua ni fupi, na maana kuna nyota zingine kubwa, lakini zipo ambazo ni nyota kubwa. Sasa zinapovunjika, zinapogongana na kusababisha kama kimbunga au upepo mkali ambao unasukuma sasa vile vinyota vingine vidogo vikubwa kuvunjika, na vile ambavyo vinakuwa vinazaliwa kutokana na ile wingu ambalo liko la mchanganyiko wa molecule na vumbi kukutana na kutengeneza nyota nyingine kutokana na ule upepo unaokuwa unazunguka katika galaxy ile, ndiyo huwa inafanya formation ya kutengeneza sayari na nyota ambazo tunaziona huko juu angani. Kipindi kitakachofuata tutakuja kuzungumzia kuhusu galaxy. Tutajua galaxy ina kitu gani. Lakini bonus ya leo ni kuwafahamisha kwamba katika Webb telescope iliyotumwa, darubini kubwa ya Webb iliyotumwa tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2021 iliyoenda huko juu, hiyo itaenda kuleta ufumbuzi duniani tuweze kufahamu huenda kukawa kuna sayari zingine ambazo ziko kwenye nyota yao nyingine na zikawa zinafanya mzunguko sawa na sayari au mhimili wa hizi sayari zilizopo kwenye jua letu tunalotazama. Maana tafiti zinaonekana toka NASA wameanza kufanya kazi kwa mara ya kwanza, wakati wanahitimisha miaka 70, kuna bwana mmoja alitangaza akasema, dunia mahali ilipo ni sehemu ndogo sana, huko juu kuna eneo kubwa sana kuliko vile ambavyo unafikiria, kwa sababu wameshatuma vyombo ambavyo havijaona mwisho ni wapi, mwanzo ni wapi, lakini vinabaki vinatambua kwamba tumetoka duniani, tumepanda juu, tumeona sayari zingine, lakini kuna nyota zinazoonekana mbali na hazijafikiwa, kutokana na kwamba zizo nyota zikifanikiwa kufikiwa, Na maana tutajua kwamba hata viumbe wanaosemekana aliens wapo na wana sayari zao, wanajua lao, wako kwenye mimili yao. Hiyo ni bonus ya leo, tutakuja kuielewa baadaye wakati nitakuja na formation full ambazo, yani taarifa full ambazo zitakuja kukufanya wewe uweze kufahamu ni nini ambacho kipo na kukuelezea mambo mengi yanayotakiwa uyafahamu. Endelea kubaki na sisi Fahamu Zaidi Online. Kumbuka hapa tunakufahamisha, hatukuogopeshi, bali tunakufanya uendelee kufahamu vitu vingi sana. Na unapokuwa umegundua kitu hiki, naomba tafadhali mwambie na mwenzako, share na jirani yako ajiunge pamoja na channel yetu hii, abonyeze subscribe na ile alama ya kengele ili usipitwe na kipindi chochote kinachokuwa kinatolewa. Bye bye. Tukutane wakati mwingine. Kupata kufahamu habari, matukio ya sayari zetu pamoja na dunia unazipata hapa hapa Fahamu Zaidi Online. Unachotakiwa ni kubonyeza subscribe na alama ya kengele. Ni mimi wako msimuliaji Ezra Robert.